Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake aliyonipa siku ya leo kwa kutuwezesha kupata nafasi ya kusikiliza neno lake kwa ajili ya watu wake ambao wamekusudia. Nikutie moyo kwamba wewe umekuwa mmojawapo wa wateule wa Mungu, hasa unapokuwa na nafasi ya kupata neno lake kila wakati. Mungu ana makusudi na maisha yako, Mungu ana makusudi na nafsi yako. Ndio maana tunachukua nafasi kama hizi kwa ajili ya kuzungumza na maisha yako na maisha ya kila mmoja mmoja. Si kwamba hatuna kazi, si kwamba tumekoswa muda wa kufanya mambo mengine, lakini ni kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa, neema ya Mungu imewekwa wazi kwa ajili ya kuzungumza habari hizi. Biblia inasema kuna nyakati na wakati zitakuja ambapo neno la Mungu halitahubiriwa. Sasa kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii ya kuwa na wakati kabla ya siku hizo, basi ni wajibu wetu, ni wajibu wako kushirikishana habari za Injili kila itwapo leo. Na katika mambo haya Mungu ana makusudi na maisha yako, Mungu ana makusudi na maisha yangu mimi na maisha ya familia ile, kuzungumza nawe katika neno la Mungu lililo takatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kukutana au kufundishana neno la Mungu linalosema nguvu ya Mungu iondoayo vikwazo. Nguvu ya Mungu iondoayo vikwazo. Neno hili linatoka katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 27 kuanzia mstari ule wa 62 mpaka 66. Mathayo mlango ule wa 27 kuanzia mstari ule wa 62 mpaka mstari ule wa 66. Nami nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tunakumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamchukua wakamuiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale walinzi. Nitarudia katika mstari ule wa 66 inasema, wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni taarifa tunayoipata baada ya kifo cha Yesu Kristo. Baada ya mateso yake na kifo chake. Sasa hapa tunapata habari za ufufuo wake, na Yesu mwenyewe alikuwa amesema juu ya ufufuo wake wa siku tatu. Sasa zamani katika enzi hizo makaburi mengi yalikuwa yanatengenezwa kwa namna tofauti. Ndiposa Biblia inasimulia kwamba wakati ule Yesu amekufa, Yusufu alimchukua, Yusufu wa Arimathaya alimchukua akamweka kwenye kaburi lake ambalo lilikuwa jipya. Mahali pale kulikuwa ni mahali ambapo hajalazwa mtu bado. Na wakati mwingine makaburi yale yalikuwa yakifunikwa kwenye milango yake kwa jiwe kubwa. Sasa Biblia inatusimulia jinsi ambavyo makuhani na Mafarisayo walivyoenda kwa Pilato ili kwamba kaburi lile lipate kulindwa, kwamba Yesu asije akaibiwa na wanafunzi wake. Wakasema kwamba amefufuka. Wakawa wanasema labda ingetokea hivyo basi ingekuwa ni jambo la hatari kwa ajili ya taifa lao. Nataka nikwambie hivi, jiwe kubwa lile likawekwa na walinzi wenye silaha wakawekwa kwenye kaburi la Yesu. Maana ya jiwe ilitumika kuonyesha kuwa mwanadamu hawezi kuinuka tena. Mwanadamu ameenda, Hawezi akarudi wala hatairudia nchi kamwe, na kuonyesha kwamba kilizuia uharibifu wa namna yoyote na wa mwanadamu au mnyama kwenda kaburini kwa ajili ya kutafuna mwili au kuharibu mwili ambao umewekwa. Na hii haikutosha, basi wakachukua na muhuri wa mfalme kutia juu ya jiwe hilo kwamba mtu yeyote asipate kuliondoa, hata wakati walinzi walipokuwa wakilala pale usiku na mchana kwa ajili ya kulinda mwili, wanafunzi wake wasije wakamuiba. Hilo ndilo lililokuwa mashtaka ya wamakuhani na Mafarisayo na Masadukayo ambao hawakumwamini Yesu Kristo katika maisha yao. Namna gani sasa ilitokea maisha yale? Wakati mwingine tunaposoma habari hizi za Injili katika Mathayo mlango huu wa 27 kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, tunaona hata wakati ule baada ya siku zile tatu, wakati ule wa Jumapili, malaika alishuka kutoka mbinguni akaja akakaa juu ya jiwe, akaliviringisha lile jiwe, akalipeleka mbali na kaburi lile la Yesu Kristo. Na hata wale waliokuwa walinzi waliokuwa pale hawakuweza kusema, maana walibadilika kuwa bubu wasiweze kuzungumza mbele za Yesu. Na hata malaika yule akainama wake Yesu akainama ili mfalme wa wafalme apite. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari hizi, ndio maana ya ujumbe wa leo unaosema nguvu ya Mungu iondoayo vikwazo, nguvu ya Mungu iondoayo vikwazo. Tunaposikia, tunapozungumza habari hizi katika maisha yetu, yanamaanisha nini? Mara nyingi wanadamu wamekuwa katika namna tofauti tofauti za changamoto nyingi za kimaisha. Mara nyingi utafutaji, maisha haya ya kawaida, maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa, maisha ya utafutaji yanaweza yakapitia katika vikwazo vingi, na vikwazo vingine vinaweza vikawa vinaturudisha nyuma, vinaweza vikawa vinatuweka katika ufungo na utumwa wa kila namna mbalimbali za maisha yetu. Wapo ambao wanaishi kwa siku nyingi wakiwa na maradhi magumu, magonjwa mazito ndani ya miili yao. Nataka nikwambie, huo ni utumwa, hilo ni jiwe kubwa ambalo linazuia maisha yako ya kimwili kupata raha. Ndiposa sasa wakati mwingine unaweza ukawa unaishi kila wakati kwenda katika hospitali. Yawezekana wapo ambao wiki haiishi wao ni kwenda kutafuta wataalamu na madaktari. Ninakumbuka ya kwamba wapo ambao wengine damu zinawaishia kila wakati. Hili limeleta vikwazo katika maisha yako. Hauna furaha, hauna amani, kila wakati ni huzuni katika maisha yako. Ndivyo ambavyo wale makuhani na Mafarisayo walivyofanya ili Kristo asije akafufuka, wakaweka jiwe kubwa kwamba atakapokuwa akitaka kufufuka basi liwe zuio. Na wakati mwingine vikwazo vingi vinaweza vikawa vinawekwa na watu. Biblia inasimulia wale watu wakamwendea Pilato wakamwambia, tunakumbuka juu ya yule mtu aliyesema kwamba atafufuka. Sasa naomba mtukaweke ulinzi. Wao wakaenda wakaweka walinzi, na haikutosha wakaweka jiwe kubwa, zuizi, kizuizi ambacho kiliweza kuzuia Yesu asitoke kaburini. Tunakumbuka hata habari za Yohana ambapo katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 ninasimulia juu ya Lazaro aliyekuwa ameugua na siku zake za kufa zilipofika, wale watu wakamzika. Wakiwa katika harakati za kumzika ndani ya kaburi kama ilivyokuwa desturi, wakaweka jiwe kubwa kwa ajili ya kulinda kaburi lile. Nimekwisha kusema maana ya jiwe, maana yake ilikuwa nini? Ilikuwa ni kizuizi ambazo ilikuwa inazuia kwamba kaburi lile lilindwe salama, watu wasiweze kuingia, hata aliyekuwa akiingia kuomboleza. Lile jiwe liliwekwa kwa ajili ya kuzuia asifikie maiti, asifikie mwili, awe analilia nje. Namna gani hii inaelezwa? Ni namna ambayo inaweza ikatumaanisha kwamba nasi tumewekewa vizuizi mbalimbali katika maisha yetu. Yawezekana ofisini kwako umewekewa vizuizi vya kila namna, umewekewa mawe mazito ambayo yawezekana ikakufanya kazi yako iwe ngumu. Wakati ukijitahidi kufanya kazi, kuna vikwazo vinainuka, visababu na visingizio mbalimbali katika maisha yako. Yote ni mawe mazito ambayo yamefungwa kwa ajili ya maisha yako, yamefungwa kwa ajili ya biashara yako, yamefungwa kwa ajili ya familia yako. Mawe mazito walioweka Maadui, walioweka majirani, walioweka wafitini wako. Tazama, kuna mahali Biblia inasema katika mfano kwamba kulikuwepo na mkulima ambaye alilima shamba lake, akaweka mazao yake vizuri, akatia mbegu, lakini mara tu mbegu zile zilipokuwa zikionekana kuota, zikaonekana na magugu kwamba yapo ndani yake. Wanafunzi wa Yesu wakaenda wakamuuliza Yesu, ni nani aliyeweka magugu shambani? Ndiposa Yesu akawajibu, labda ni adui ambaye anaweza akaweka magugu shambani. Ndivyo akawafunulia kuwaambia, mara nyingi ya sisi tunapanda vitu vilivyo vyema, lakini adui shetani huweka magugu katika maisha yetu. Yeye tangu mwanzo, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 31, Biblia inasema Mungu aliumba vitu vyote vyema, vitu vyote vikawa sawa, vitu vyote vilikuwa vitakatifu, vitu vyote vilikuwa vikamilifu. Lakini yule shetani, ukisoma katika Mwanzo mstari ule wa tatu, Mwanzo mstari wa mlango wa 3 mstari wa kwanza, ndipo alipoanza kwenda kuleta vizuizi katika nyumba ya Adam, akaleta changamoto nyingi ili kuwatoa Adam katika furaha ya milele. Ndivyo ambavyo shetani amekuwa akileta vizuizi vingi, vikwazo vingi, mawe makubwa katika nyumba yetu. Anauleta magonjwa mazito ili kwamba tuone furaha ile ambayo Kristo alitupa ni ya bure. Rafiki yangu, nataka nikwambie, vipo vikwazo vingi, vipo sababu nyingi, yapo makwazo mengi ambayo umewekewa. Yawezekana katika ofisi hiyo ambayo wewe unafanyapo kazi kuna makwazo yanayokupiga huku na kule. Kila unapowahi asubuhi unakutana na changamoto. Labda leo unaitwa kwenye bodi, kesho utaitwa pengine, unaonekana kwamba mtendakazi asiyefaa. Lakini nataka nikwambie, si wewe, ni yale mambo yanayopelekwa, ni vile vikwazo vinavyotungwa kwa ajili yako ili kukuondoa kazini kwako, ili kuondoa usipokee mshahara. Ndivyo ambavyo wale watu walienda wakaweka jiwe kubwa kusudi Kristo asifufuke, lakini kwa sababu Kristo ndani yake kulikuwepo na nguvu kubwa ambayo Kristo yeye Mungu alikuwa nayo. Aliposhuka katika makaburi ile, makaburi yakatetemeka, walinzi wakafa, walinzi wakatetemeka. Hata wakati Kristo alipokuwa anainuka kutoka ndani ya kaburi hawakuweza kusema. Nami kwa ajili ya siku ya leo ninaleta nguvu mpya, nguvu ambayo Kristo amenipa kwa ajili ya kuendeleza maisha yako, kwa ajili ya kutabiri uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nguvu ya Mungu inayoondoa vikwazo. Unapokuwa na nguvu ya Mungu, ni lazima wewe kama Mkristo, mtu wa Mungu ambaye unamtafuta Mungu katika maisha yako, ni lazima uwe na wakati wa kumwomba Mungu. Maombi ni silaha tosha katika maisha yako kama Mkristo. Hauwezi ukapata nguvu ya Mungu tu ili hali umekaa. Nguvu ya Mungu inakuja pale unapojibidisha katika kumwomba Mungu. Katika kitabu kile cha Danieli ule mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 14, Biblia inasimulia jinsi ambavyo yeye Danieli wakati ule ambapo alianza kuomba tangu siku zile za amri za mfalme Nebukadneza, yeye alianza kuomba, lakini Biblia inasema ndiposa aliposhuka malaika kuja kumwambia Danieli, ewe upendwaye na Mungu, akamhabarisha Danieli kwamba wakati ulipoanza kuomba, hapo ndipo wakuu wa Wajemi waliposhuka kwa ajili ya kuzuia maombi yako, ili uweze kushinda, ili uweze kushinda nguvu ya majaribu, ili uweze kushinda vikwazo, ni lazima uwe mtu wa maombi. Hapo ndipo Mungu anahusika kuleta malaika kwa ajili ya kukusaidia. Yesu Kristo alipokuwa kaburini, malaika alishuka kwa sababu ndani yake yeye ndiye alikuwa mjenzi wa maombi. Usipoomba vikwazo haviwezi vikaisha. Kila wakati watakushtaki, na adui yetu ni kama simba angurumaye, lali wala asinzii. Kila wakati ni kutushtaki, kila wakati ni kutufanya sisi tusiweze kwenda mbele. Anataka sisi turudi nyuma katika maisha yetu. Anataka biashara yako irudi nyuma. Wakati mwingine yawezekana katika biashara unayofanya wewe ni mtoaji mzuri, unaipeleka kazi ya Injili, unaisukuma kanisa la Mungu, hapo shetani hataki. Nataka nikwambie, wakati mmoja nilipokuwa nikihudumu mahali fulani, kuna mama mmoja alitoa mifugo yake kwa ajili ya sadaka maalum kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu. Lakini wakati tulipokuwa katika ibada ile tukisherekea na kushangilia, hapo ndipo alipopewa taarifa kwamba mifugo wengine wamekufa. Tazama, wale wakaanza kuhuzunika. Ndiposa nikamwambia mama, hili ni jaribu kusudi jinsi gani Mungu aone unajidhibitisha katika maisha yako. Simama wewe uone utukufu wa Mungu. Ndivyo shetani anavyojaribu watu, ndivyo shetani anavyoleta vikwazo. Yawezekana analeta vikwazo katika biashara yako kwa sababu wewe ni mtoaji. Tazama katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa anawaza kila mara kufanya ibada na watoto wake. Wakati mwingine anawaza kuwahutubia watoto wake kwamba wasije wakamkosea Mungu. Wakati anapowaza ndipo shetani anapomshtaki kwa Mungu kwamba wewe umemzingira tu kwa sababu umempa vitu vingi. Tazama, nataka nikwambie, bila kuwa na maombi katika maisha yako, kushinda vikwazo ni ngumu, ya kushinda mashtaka ni ngumu, kushinda ni ngumu, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu. Maombi ndiyo silaha tosha ambayo itakuwezesha kusimama wakati wa majaribu, wakati ya vikwazo, wakati ambapo sasa ofisi imeinuka juu ya maisha yako, wakati ambapo familia yako inayumba, ni lazima usimame kwenye maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unajitahidi kufanya kazi kila wakati. Unaweza ukawa kila wakati unajaribu kuwahi ofisini kama wengine, lakini kila unapojitahidi kufanya hapa haionekani kama wewe unafanya. Nataka nikwambie, wakati mwingine unataka ujitahidi ndoa yako iwe vizuri, iwe salama, lakini kila unapojitahidi kuna vikwazo vinaingia, furaha inakosa, amani inakosekana. Kinachokuja ni vita, kinachokuja ni kuishi katika namna ya mashaka na hofu. Nataka nikwambie leo Mungu ana uwezo, uwezo wa nguvu, nguvu za ajabu, nguvu ambazo Kristo ameleta kwa ajili ya watu wake, ili kwamba ukafunguliwe kutoka katika vifungo ambavyo vimeleta vikwazo katika maisha yako. Yawezekana umeishi katika utumwa siku nyingi, umeishi katika namna ya mateso siku nyingi, lakini siku ya leo kwa kupitia ujumbe huu, unapoenda kuwa na imani thabiti na maombi thabiti, Mungu anaenda kuondoa vikwazo katika magonjwa na taabu ambazo shetani ameweka kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu, ili kwamba uweze kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya Mungu inayotembea katika maisha yako siku ya leo, inayokuja katika maisha yako siku ya leo. Tazama, wafalme wa Kiajemi waliweza kuwa wanazuia maombi ya yule mtumishi wa Mungu Danieli, lakini hawakuweza kwa sababu Mungu mwenyewe alimtuma malaika wake ili aje kumtia nguvu. Unapokuwa unaomba, Mungu anatuma malaika zake kwa ajili ya kuja kukutia nguvu. Si rahisi ukashinda hizi vikwazo, si rahisi ushinde katika udhalimu, si rahisi uishinde dhambi wewe mwenyewe. Huwezi ukaishinda dhambi wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Utaishinda dhambi kwa maombi, utaishinda dhambi kwa kuchukua hatua, kwa kupiga hatua mbele, kumlilia Mungu, kumtaka Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, waliweka jiwe kusudi utabiri wa ufufuo wa Yesu usitokee. Wakati ambapo waliweka walinzi, hapo ndipo Biblia inasema malaika akashuka akaliondoa jiwe. Nami katika siku ya leo na kutabiria malaika ashuke ndani ya nyumba yako, alete urahisi wa kimaisha, alete urahisi wa uchumi, alete maisha mazuri katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Tazama, ninataka nikwambie kidogo habari za Yusufu. Yusufu aliwekewa vikwazo na ndugu zake wasitake kusikiliza habari ya ndoto yake. Wakamuona Yusufu hawezi, wakampeleka katika birika la maji, wakakifunika ili yeye asiote ndoto tena. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa maombi ambaye amekusudiwa, kila wakati Mungu alitembea na Yusufu. Yawezekana leo unapita katika vikwazo vingi ambavyo vipo. Yawezekana leo umepoteza kazi. Yawezekana umepeleka vyeti vyako ofisini vimeshindwa kurudishiwa majibu. Yawezekana umepeleka vipimo vyako kwa madaktari, majibu hayaonekani.
Lakini ipo nguvu ya Mungu ambayo inaenda kuondoa vikwazo. Ipo nguvu ya Mungu. Tazama Kristo alipoenda katika kaburi la Lazaro, akaita kwa sauti akasema, Lazaro inuka. Ndivyo ambavyo hata wewe ukiamini, ipo nguvu katika damu ya Yesu, ipo nguvu katika jina la Yesu inayoenda kuondoa vikwazo katika maisha yako, inayoenda kukuweka salama wewe na familia yako, wewe na jamii yako, ukiamini kwamba Mungu anaenda kutenda. Na ndivyo ilivyo kwa wakati ule walipoamini. Hata Martha akamwambia Bwana, kwa sababu mimi ninajua ufufuo upo siku za mwisho. Lakini Bwana akamwambia, mimi ndio Bwana wa ufufuo. Ukiamini sasa inaenda kutendeka. Nawe msikilizaji wangu, nawe unayetazama habari hizi, ukiamini sasa Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani watu wengine wanatamani wewe ushindwe kila wakati. Wanatamani kuona wewe unashindwa. Unapojitahidi wanasema tuone kama ataweza. Unaposhindwa wanasema tulijua kwamba ataweza. Hii ndiyo karama na jinsi walivyo wanadamu. Pale ambapo wewe unatamani usonge mbele kiuchumi, pale ambapo wewe unatamani usonge mbele katika madarasa ya juu, Mungu akujalie, hapo ndipo wao wanaleta vikwazo, wanaleta visingizio, wanaleta habari zao zilizo mbaya, ili kwamba wewe usifanye vizuri, ili kwamba wewe ushindwe. Mpendwa wangu, nataka nikupe tumaini kwa nguvu ya kushinda vikwazo, ya nguvu ya kuondoa vikwazo katika maisha yako. Hii ni nguvu ya Yesu Kristo ambayo yeye anaweza kaondoa vikwazo ulivyowekewa, vikwazo ambavyo hata Farao aliwawekea wana wa Misri kwamba wasiweze kuondoka, lakini kwa majira yake Bwana, kwa ishara na miujiza nyingi, hapo ndipo Mungu alipata kuondoa vikwazo. Yawezekana bahari iko mbele yako kama kikwazo, yawezekana magonjwa yamekuwa makwazo kwako, yawezekana taabu na njaa ni makwazo kwako, lakini ukiliamini jina la Yesu Kristo, Biblia inasema katika Yohana 1:12 kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo, uwezo wa kushinda, uwezo wa kufanyika wana, ili ukombolewe kutoka katika utumwa wa dhambi. Mungu anaenda kukupa uwezo, uwezo, kibali, kibali ambacho wewe utakapokuwa ukitembea watu watakutafuta wenyewe. Ninajua vyeti vya kusoma unavyo, umesoma, una uwezo, una degree, una diploma, una uwezo, lakini kwa sababu kuna vikwazo katika vyeti vyako, ninaenda kutangaza jina takatifu la Yesu Kristo ndani ya vyeti vyako ili nivisafishe kwa damu ya Yesu. Nawe ninaenda kuondoa vikwazo vilivyowekwa ili Mungu atengeneze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hupatikana katika maombi ya imani juu ya Yesu Kristo. Nguvu inapatikana katika imani ya Yesu Kristo. Nje ya imani ya Yesu Kristo huwezi ukapata nguvu. Wapo mtu mmoja ambaye alikuwa akifanya biashara yake, akaenda kwa waganga wa kienyeji ili kwamba atengeneze biashara yake iweze kukaa vizuri. Ndipo mganga yule akampa irizi, akamfungisha katika kiuno chake. Na wakati mwingi alipokuwa akienda sokoni, akiwa machinga wakati huo, alipokuwa akienda sokoni baada ya kutoka kwa mganga, alikuwa hauzi kama ambavyo ilikuwa zamani. Tazama, nia yake ilikuwa kwamba aende kwa mganga, hawe maarufu, hawe tajiri, bidhaa zake ziende. Lakini mara tu baada ya kutoka kwa mganga, hata sokoni alikuwa hauzi tena. Nataka nikwambie kwamba hakuna nguvu ambayo inaweza ikafanya biashara yako iende isipokuwa damu ya Yesu, isipokuwa Yesu Kristo. Ukimwalika Yesu Kristo katika maisha yako, hapo ndiposa maisha yako yatabadilika. Damu ya Yesu Kristo inaweza ikabadilisha maisha yako. Nguvu zingine za kiwanadamu zinaweza zikafanya tu kwa muda, lakini mwisho wake upo. Nataka nikwambie, ipo nguvu ya Mungu ambayo inaondoa vikwazo, inaondoa kila namna ya dhambi zinazoinuka, kila namna ya makwazo uliyowekewa katika kazi yako. Tazama sasa, nguvu ya Mungu inapatikana katika maombi ya imani kwa kupitia Yesu Kristo. Mafanikio ya ushindi yako hayatoki kwa wanadamu, bali hutoka katika imani inayodumu kwa Yesu Kristo, imani inayodumu kwa Yesu Kristo. Tazama katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 5, kuna bwana mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38, ikiwa katika hali ya kusubiri sana, ikiwa katika hali ya kudumu sana, hata kama wengine walikuwa wanaponywa, Hata kama wengine walikuwa wakimvuka akitaka kwenda katika birika la maji la kuogea, lakini kwa sababu ilikuwa haijafika wakati wa uponyaji, wakati wa kuondolewa mizigo, wakati ule ulipofika, Yesu akamuona, akamhurumia sana, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule bwana akasema, nataka niwe mzima. Akamwambia, jitwike godoro lako uondoke. Ndiposa yule bwana akaondoka kwa uponyaji. Tazama, nami ninaweka ndani yako nguvu ya uponyaji, nguvu inayopatikana kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye ushindi, damu inayookoa, ili kwamba ikufungue katika vifungo vilivyofungwa zamani. Tazama, yawezekana vilifungwa wakati ule unazaliwa. Katika kitabu cha Ezekieli ule mlango wa 16 mstari wa 15, Biblia inasema juu ya mwanamke mzuri mrembo, lakini ukisoma katika mstari ile ya mbele utakuta hata wakati mwingine alipokuwa anazaliwa ndipo walipofunga damu yake. Hakika neno linasema, Biblia inatutia moyo kusema ya kwamba hata wakati ilipofika ndipo Bwana alipokuja kumfuta machozi, kumwosha na kumtia usafi ili atakasike. Maisha yako lazima yatakasike leo, ili kwamba nguvu ya Mungu itende kazi katika maisha yako. Mpendwa wangu, ipo nguvu ambayo inaenda kuondoa vikwazo. Sasa unaenda kubarikiwa ukiamini ujumbe huu Mungu anaenda kufanya. Katika kitabu kile cha Esta mlango wa 3 mstari ule wa 12, tazama, Mungu anaondoa vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa. Mungu anaondoa mashtaka ambayo yalikuwa yamewekwa. Hamani alitangaza vikwazo juu ya Mordekai na watu wake, akaandika barua akasambaza katika ulimwengu ule wa Shushani, ili kwamba Wayahudi wauawe. Wapo walioandika hati hizo zije kwako, wanaoshinda kwa waganga kusambaratisha familia yako. Lakini nataka nitangaze jina takatifu la Yesu Kristo ndani ya maisha yako, ili waondoe vikwazo, hati chafu zilizoandikwa katika maisha yako, maneno yaliyonenwa kwa siri katika maisha yako, ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatupa kwa jina la Yesu Kristo kila makusudi ya maisha yaliyoharibiwa, ninarejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nguvu ya maombi hutupa ustahimilivu katika vikwazo tunazokutana nazo. Yapo mengi mazito yapo kwetu yanayotuumiza kusudi tusifanikiwe katika uokovu, tusifanikiwe katika maisha yetu ya kila siku, tusifanikiwe katika kila jambo tunalofanya. Lakini ipo nguvu ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wa kwanza 12 mpaka 14, ipo nguvu kwa yeye atutiaye nguvu, nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hili nalo linataka kutuweka sisi tuwe huru. Damu ya Yesu ni nguvu yetu inayotaka kutuweka sisi tuwe huru, na ili tufike katika makusudi na malengo ambayo sisi wenyewe tumejiwekea. Ni lazima ukaze mwendo, udumu katika maombi ili uweze kushinda vita. Lazima udumu katika maombi. Katika Wafilipi mlango ule wa 3:12 nasema, Paulo anasema, mtumishi wa Mungu, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ambayo nimekwisha kuandaliwa, si mimi hata na wale wampendao Bwana. Biblia inatutia moyo mpendwa, mimi na wewe, kwamba lazima tukaze mwendo ili tuifikirie mede, ili tuvuke vikwazo. Ni lazima tukaze mwendo, tuchukue hatua ya kumwendea yeye ambaye ameanzisha kazi hii mikononi mwangu. Sikiliza, imo nguvu, ipo nguvu katika damu ya Yesu, imo uponyaji katika damu ya Yesu, imo ushindi katika jina lake Yesu Kristo, ipo maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini vikwazo vinaenda kuondolewa, ukiamini uponyaji unaenda kutokea sasa, ili kwamba maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko, ili kwamba kazini baba yangu na mpendwa wangu upate kuijiliwa, upate kufadhiliwa. Lazima tuondoe vikwazo ambavyo vimewekwa. Yawezekana umeshtakiwa mara nyingi, yawezekana kuna vita vingi katika maisha yako, lakini nataka nikwambie ipo nguvu damuni mwa Yesu, damuni mwa mwana-kondoo, Mahali ambapo Yesu anaenda kutenda maisha mapya, anaenda kuleta ufufuo mpya, anaenda kuleta ushindi katika maisha yako. Nami ninakuombea masaa haya kwamba Mungu afungue vikwazo, afungue kamba, afungue kila mizigo, afungue kila laana, afungue kila makwazo yaliyowekwa mbele yako ili uweze kuwa salama. Ninaamini mpendwa wangu, Mungu anaenda kutenda. Mungu wetu ni wa haki na hakika yeye neno lake si la uongo, neno lake ni dhahiri, linatendeka. Ni wewe tu kuikubali, ni wewe tu kumwendea yeye ambaye anayekujua maisha yako, ili kwamba afungue kwa nguvu zake, atengeneze maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana unapochukua hatua ya kumrudia Yesu Kristo, kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, kumwambia Bwana, imo nguvu damuni mwako, imo uokovu damuni mwako, imo nguvu kwa jina lako. Maana Biblia inasema kwa jina la Yesu mtatoa mapepo, mtakemea, mtajenga na kuharibu kila falme. Nami ninatabiri hayo katika maisha yako. Ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana na uinuliwe sana na uweze kuwa mshindi, mshindi katika jina la Yesu Kristo. Amen.